Fanya shughuli kati ya hizi siku 5 kuweza kuchangia damu ili kuweza kunusuru jamii yetu inayokumbwa na tatizo. Kwa mfano akina mama mahospitali akijifungua labda amepungukiwa damu, basi waweze kuongezewa na kuweza kunusuru maisha yao. Kitu kingine, kutakuwa na upimaji au uchunguzi wa TB pamoja na uzazi wa mpango. Maana yake tutafanya utambuzi wa viashiria vya TB kwa watu ambao wanahisiwa kwamba wanaweza kuwa na TB, basi pamoja na kuweza kuchukuliwa vipimo na kuweza kupatiwa matibabu sehemu husika ambayo inapatikana mkoani wetu huu wa Katavi. Kitu kingine ambao tunataka tukitambulishe kwenu hapa ni upimaji wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunajua kwamba watu wengi unaweza ukajikuta anajiona yuko salama, lakini asipopima hawezi akajua kwamba hali yake ikoje.
Ndio.
Kumbe anapoenda akapima na akajua hali yake, inaweza ikamfanya kwamba jinsi gani aweze kujilinda. Lakini hata vile kama amekutwa ana changamoto labda na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni jinsi gani basi aweze kuishi na ile changamoto, lakini vile vile asije akaambukiza watu wengine, na vile vile aweze kuwalinda watu wengine. Kwa hiyo kwa namna ile pale unaweza ukajikuta, maana zote hizi tunazileta kwa ajili ya kuweza kulinda afya za wananchi na maendeleo. Tunasema kwamba afya ndio maendeleo ya nchi.
Mhm.
Kitu kingine ambao tunataka tukitambulishe kwenu ni utoaji wa elimu hususani katika magonjwa yasiyoambukiza. Maana yake ikiwemo kisukari, pressure. Kwa watu watapatiwa elimu pale, lakini vile vile watapima watu pressure. Akionekana kwamba pressure iko juu, maana yake yule mtu utaona jinsi gani ya kuweza kusaidiwa eneo husika ili kwamba pressure yake iweze kushuka. Lakini vile vile hata kisukari maana yake kuna njia gani ambazo mtu atapatiwa jinsi gani ya kuweza kujilinda, maana magonjwa mengine haya yanaletwa na maisha tunayoyaishi. Kumbe akiwa pale basi anaweza akapatiwa elimu jinsi gani ya kuweza kujilinda na asije akapata magonjwa kama haya ambayo yanaweza yakamsababishia maisha yake yasiende vizuri zaidi katika utafutaji wa maisha na katika kuimarisha kipato chake. Kitu kingine ambacho tunakitambulisha kwenu ni kuhusiana na uchunguzi wa macho. Tunaona kwamba jamii yetu kubwa sana sasa hivi inapata changamoto kubwa zaidi hususan kwenye masuala mazima ya nani ya macho.
Mm.
Utakuta mtu analalamika labda macho yanawasha, macho yanauma, unaona. Akifika pale basi atachunguzwa na vile vile atapewa ushauri. Kama kutahitajika matibabu ya kibingwa zaidi, basi atapewa rufaa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji au matibabu makubwa zaidi. Kitu kingine ambacho tutakuwa nacho siku yenyewe ni elimu ya lishe. Lishe tunatambua kwamba watoto ili waweze kukua na kuepusha vifo chini ya miaka 5, maana yake mtoto lazima apate lishe bora. Kumbe sasa tunatamani kabisa kwamba tukiipatie elimu jinsi gani ya tukiipatie elimu watu wetu jinsi gani ya kuweza kutengeneza na kuandaa lishe bora kwa watoto, maana yake tutakuwa tumeshapunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5. Kumbe basi wananchi tunawaomba wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuja kupata haya jinsi gani yaweze kuwasaidia katika maisha yao na kuweza kuimarisha afya zao.
Sawa bwana, mambo yako namna hiyo. Nimefuatilia kwa ukaribu hapa, ni zaidi ya vitu saba vingapi? Kuna vitu vingapi hapa? Maana nimeona kuna masuala ya upimaji wa saratani, lakini utoaji wa damu salama na mambo mengine kadha wa kadha.
Ndio.
Kuna yaliyosalia kati ya haya, kati ya ulioorodhesha? Karibu katibu.
Huduma ziko 10 pale kwenye ile orodha kama alivyozitaja mwenyekiti.
Ndio.
Lakini kwa hizo huduma 10 ndo tutaanza nazo pale uwanjani. Nafikiri kadri siku zinavyoendelea tunaweza tukawa tumepata namna ya kuziongeza kulingana na jinsi tunavyofanya maandalizi.
Nadhani kwa nini labda pengine kati ya orodha zenu tunajua matatizo ya kiafya yako mengi, magonjwa yako mengi, lakini utolewaji wa elimu kuna vitu vingi pia wananchi wanahitaji kuvipata, labda pengine hapa hamjavizungumza.
Ndio.
Kwa nini hivi mmevipa kipaumbele?
Aha. Nafikiri.
Lakini kwa hivi tulivyovipa kipaumbele sisi kama chama pamoja na wadau tuliowashirikisha ni kutokana na ile facilitation ya hivi vitu pamoja na wadau waliojitokeza kufandi.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi ukaribu pamoja na jinsi ufanikishaji wa hilo jambo ndio umepelekea tuanze na hizo huduma. Nafikiri kwa sababu tumesema tutaendelea kuongeza kulingana na siku zinavyoenda, tunaweza tukaziongeza hata hizo zingine ambazo wananchi wanazihitaji zaidi. Lakini kwa hizi 10 tumegusa nyanja zote na tunaamini kwamba kwa wananchi wa Katavi watapata huduma, na zingine ambazo tunaweza tukawa hatujazitaja zinaweza zikawa ni za kibingwa zaidi, zinahitaji vipimo vikubwa zaidi na zinahitaji tension kubwa kwa
Pia hata mimi najiuliza, tumesema kwamba huduma zinatolewa bure.
ndio.
Mimi nikafika pale na familia yangu tukapima, nikakuta kwamba na matatizo ya macho, nikafika labda nikakuta nina saratani. Gharama za matibabu inakuwaje? Au na matibabu nayo ni bure?
Aha. Ndugu mwandishi, huduma hizi tunaposema ni bure pale uwanjani, maana yake inakuwa ni bure kabisa. Na kwa sababu sisi tuko pale na timu ya watu wa huduma, maana yake na vifaa tiba vya kutolea huduma vitakuwepo pale. Kwa hiyo tutapima na tutafanya huduma ya aina yoyote ambayo tumeiorodhesha hapa na ambayo itaongezeka pia. Kwa hiyo sasa hizo huduma zote zitatolewa bure, isipokuwa sasa pale tutakapoona kwamba labda huu ugonjwa unahitaji labda upasuaji mkubwa,
Labda jicho
labda jicho linahitaji upasuaji mkubwa au linahitaji huduma zaidi ya kibingwa, ambayo tutamuelekeza sasa mteja wetu kwamba bwana, hili tatizo lako tumegundua ni 1 2 3. Kwa hiyo tunakushauri fika siku fulani kituo X cha kutolea huduma, utapata hii huduma ya macho. Na pia kama kuna gharama tutamuelekeza kwamba kuna kwenye hiyo huduma yako sasa itahitajika uandae gharama fulani ili ukafanyie labda ni upasuaji.
kiasi fulani,
Kwa hiyo sasa zile tutamuelekeza kwa sababu pale uwanjani of course ni sehemu ya kutolea huduma, lakini hatuwezi tukatoa nani kila kitu mpaka za kibingwa na vile vitu vingine ambavyo vinahitaji mpaka muwe na kwenye setting ya facility ya kutolea huduma ambayo inakuwa yenye usalama zaidi.
Sawa, nyinyi wenyewe mmejipangaje? Tunajua mnatuita pale, sawa, mje bure bure, watu tunakuja bure pale.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Zipo huduma ambazo zina uwezekano wa kukamilika pale pale, mkatoa tiba na watu wakapona.
Ndio.
Kwa hizi referral ambazo pengine zinaweza zikajitokeza, mgonjwa kaja, mnamuona hali yake, huyu ni wa kutibiwa mbali, sio Katavi, anatakiwa labda akafuate huduma mkoa fulani. Nyinyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnafuatilia kwa ukaribu kwa wale wagonjwa ambao watabainika na kuwa na hizo hali, wasafiri, lakini pia changamoto walizonazo ziishe, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mtu anakuja anapata hiyo huduma, mnamsaidia, anabainika ana tatizo labda saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, tuseme labda kwa Katavi, kwa hali aliyofikia hawezi kupata tiba hapa, anatakiwa aende mahali, hali yake ya uchumi labda imeyumba, mtamwambia gharama ni kiasi kadhaa, ataenda nyumbani atasema ngoja nikaendelee kutafuta pesa, nifanyaje?
Ndio. Ndio.
Anachukua tena muda mrefu, tatizo linaendelea kuwa.
tatizo linaendelea kukua.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba wale ambao watakapobainika kuwa na hizo hali za kifedha na nini, siku mmwambia labda njoo siku fulani hajaonekana, mmejipangaje kuhakikisha kwamba hao watu mnawafuatilia kwa ukaribu kujua wamekwama wapi, wamefanyaje? Karibu.
Shukrani.
Umehema kidogo.
Au ni la mwenyekiti?
Karibu mwenyekiti.
Asante mtangazaji.
Ndio.
Kwa maswala kama yale, kama nilivyotangulia kusema awali, mteja maana yake anapofika pale kwamba ameshabainika anahitaji matibabu ya kibingwa zaidi, kwanza utachukua mawasiliano yake, na pale anapokuja kusema kwamba maana yake ameshindwa jinsi gani ya kuweza kupata hela ya kuweza kumwezesha yeye kwamba kuweza kufika sehemu husika, kuna zile taratibu ambazo tutamuelekeza.
Ndio.
Maana yake katika jamii zetu kwanza kuna hawa mastawi wa jamii, unaona anaweza akapata hata namna gani ya kuweza kuandikiwa msamaha jinsi gani ya kwenda kupata matibabu yale kwamba aweze kusaidiwa.
Ndio.
Tunapowakaribisha wananchi sasa hiyo Jumatatu, tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye ni mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda.
Ya Mpanda, ya.
Kwa yule mgeni rasmi ndio atazindua yale maadhimisho na atapita banda moja moja kukagua huduma zinazoendelea, na tutaanza hiyo hiyo Jumatatu kwa hizo huduma tulizozitaja hapo. Lakini pia kwenye mida ya saa 5 ndipo tutakuwa tumezindua kabisa. Lakini wananchi
Sawa, na kuanzia hiyo tarehe 8 sasa, huduma itaanzia saa ngapi na itakuwa inaishia saa ngapi?
Ndio. Okay. Huduma sasa kwa sababu hiyo siku ya uzinduzi tutaanza saa 5, basi siku zingine zinazoendelea tutaanza saa 2 asubuhi huduma mpaka saa 10 jioni.
Ndio.
Kila siku kwa huo muda ambao tumeutaja mpaka siku ya kilele ambacho ni tarehe 12 mwezi wa 5.
Ndio.
Lakini kwa hizi siku zote tutakuwa tunatoa kuanzia saa 2, basi wanafika wanatoa huduma mpaka saa 10. Mida ya jioni saa 10 pale ndo tutakuwa tunafunga. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa aina zote wafike, huduma zipo na ni bure.
Ndio.
Mpaka ile ambayo itahitaji sasa nani maelekezo zaidi, basi na yenyewe tutakuelekeza katika hali ya kuhitaji na ya kupata msaada, kama alivyosema mwenyekiti kwamba tutafuata taratibu zote na watu watapatia huduma kama inavyotakikana.
Sawa, mwenyekiti, una lolote? Msikilizaji amekusikiliza kwa kina, mmeeleweka. Kama kuna lolote tunafunga.
Asante. Labda tu mimi nipende kuongezea kwamba kuhusiana na jamii ambazo zinatuzunguka sisi ni wenyewe ni wananchi, maana yake kuna mazingira unakuta tumeshajijengea.
Ndio.
Unasema kwamba huduma inaanza kutolewa siku fulani hadi siku fulani, mwananchi mara nyingi waka nakuja siku ya mwisho. Kumbe basi ni waombe tu kwamba wajitokeze kwa wingi kwa hizi siku ambazo ni za kwanza, wawe wengi zaidi, angalau basi ile siku ya kilele wanaweza wakawa tumeshapunguza ile idadi na tukafunga mapema.
Ndio.
Mara nyingi tunakuwa tukitangaza vitu kama hivi hapa, watu wanakuja siku ya mwisho, wanakuwa wanahitaji wengi. Kwa hiyo unajikuta watu umeshawaachia wengine, kumbe unawaachia watu wengine wanakuwa na changamoto ambazo ni kubwa zaidi.
Ndio.
Kumbe akiwahi mapema basi anaweza akachunguzwa na akaweza kusaidiwa changamoto alionayo.
Sawa, huyu ni mwenyekiti wa chama cha wauguzi kwa mkoa huu wa Katavi, Juma Masasi. Lakini pale awali pia umemsikia katibu wa chama cha wauguzi mkoa wa Katavi, Julio Chemo. Mimi niwashukuru sana jamani.
Shukrani sana.
Ehe, kuna lolote maana nimeona kidole.
Labda tu mtangazaji, cha kuongezea kwamba tarehe 12 ambayo ndio siku ya kilele, tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambao ni mkuu wetu wa mkoa wa Katavi.
Ndio.
Tutakuwa naye pale uwanjani pale Kashaulili.
Ndio.
Kumbe basi wananchi wote wanaalikwa kuweza kushiriki siku ya kilele cha muuguzi duniani. Tuweze kujumuika kwa pamoja pale na mgeni rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Katavi.
Sawa.
Itapendeza zaidi na watajifundisha vitu vingine vingi vya kuweza kuwasaidia hata kama wakiwa kule majumbani.
Sawa.
Maana kuhudhuria kwenye tukio na kukaa nyumbani, maana yake aliyehudhuria atatoka na kitu fulani, lakini uliyebaki nyumbani yawezekana ukabaki vile vile huna kitu kingine kipya.
Na hata ukisimuliwa hakitakamilika.
Ndiyo, ndiyo.
Basi sawa, mimi niwashukuru sana jamani. Asanteni sana kwa muda wenu.
Shukrani.
Sisi tumeelewa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kupima hapo.
Asante sana, karibu sana.
Asanteni sana. Asante sana.
Haya.
Na msikilizaji, kama ambavyo umesikia ni viongozi ambao ni wanatokea kule kwenye kwa wauguzi. Tarehe 12 tunajua ni siku ya maadhimisho ya wauguzi duniani. Kwa hiyo wao wataanzia tarehe 8 kuhakikisha kwamba wanatoa huduma katika viwanja vya Kashaulili. Jukumu lako ni kuhakikisha tu ya kwamba kuwahi pale ili mambo yaendelee kuwa sawa. Kwa wakati huu bwana, wacha nifanye jambo hapa alafu.